Al Kheri Online TV.
Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam takhsis aljum'ati was-sabti bisawm. Mtume katuambia waziwazi hivyo, amekataza Bwana Mtume kuitenga maalumu Ijumaa kuwa siku ya kufunga. Yaani unaamua mimi sunna yangu mimi nitafunga sunna siku gani? Hili limekatazwa. Kuitenga Ijumaa kuwa ni mahsusi kwa sunna ya kufunga, hili kakataza Mtume waziwazi. Ijumaa iingie kufungwa ikiwa kuna masiku umetoka nayo huku nyuma. Kwa mfano, tuna saumu, si tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad, zinaitwa ayamul bidhi wa ayamus sud. Yaani kuna funga nyeupe na nyeusi, sio? Ni sunna siku tatu katikati ya mwezi na siku tatu mwisho wa mwezi. Katikati ya mwezi ni mwezi 13, mwezi 14 na 15. Zinaitwa ayamul bidh, ni sunna kuzifunga. Mwisho kule kuna ayami sud, mwezi 27, 28 na 29. Ayamu ni sunna kufunga. Sasa katikati ya mwezi unataka upate zile siku tatu, zina fadhila kubwa kuzifunga. Aya, ya kwanza imekuwa Alhamis, ya pili imekuwa Ijumaa, ya tatu Jumamosi. Huna kosa ya habibi, Ijumaa imeingia humo katika orodha yako. Lililokatazwa ni kuiweka maalum, mimi nitafunga sunna zangu za ibada, nitafunga Ijumaa. Hili kakataza Mtume, hakulikubali. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, huyu anayetajwa sasa hivi hakukusudia Ijumaa, kakusudia Arafa. Huyu anomtaja ushekhe hivi sasa, huyu hajakusudia Ijumaa kwa kweli. Amelazimishwa sunna afunge siku ya Arafa, ila imeingia Ijumaa. Kwa hiyo huyu hajakusudia Ijumaa kuwa somo yake, amekusudia Arafa, ile Ijumaa imepata lifti tu. Wallahu a'lam.
Unaangalia Al Kheri Online TV.